Baba, yeah. Kinywa kinaponya, kinywa kinaua, kinywa kinaponza. Kinywa kinaponya, kinywa kinaua, kinywa kinaponza. Chunga kinywa chako mama, chunga kinywa chako baba, chunga kinywa chako mama, usije ukayatimba. Chunga kinywa chako baba, chunga kinywa chako mama, chunga kinywa chako baba, usije ukayatimba. Kinywa baba, yeah. Kinywa mama, kinywa baba, yeah. Kinywa baba, yeah. Kinywa mama, kinywa baba, yeah. Kinywa kinaponya, kinywa kinaua, kinywa kinaponza. Kinywa kinaponya, kinywa kinaua, kinywa kinaponza.
Kwamba ameibiwa pesa na mtuhumiwa hapa. Ni shilingi ngapi
Shilingi 500,000.
na umeipoteza katika mazingira gani?
Ilikuwa ni jana juzi hiyo. Huyo hapa alivyokuja kunidai hiyo pesa yake. Mimi nilikuwa nimepanga jioni akija nimpe hela yake vizuri kwa ustaarabu. Yeye akanitumia mke wake akaja akanifanyia fujo. Kwanza wateja wakawa wameondoka, wengine bila kula, wengine wakakataa na kulipa. Kwa hasira mimi kabidi hela niliyokuwa nayo nikamwambia binti yangu, chukua hii pesa peleka ukaweke ndani. Nikamwambia kaweke kwenye hela zingine, kuna hela zingine ndani kwenye begi. Akawa amepeleka. Sasa leo asubuhi nimeenda kuangalia nakuta pesa hamna, nilivyokuwa namwagiza binti yangu kwenda sokoni.
Ndio.
Pesa hamna, nimetafuta ndani hamna. Na mtu alionitishia ni huyu hapa. Mimi moja kwa moja najua huyu, maana aliniambia wewe subiri, naona haunijui vizuri. Subiri sasa utaona. Kwa hiyo mimi nahisi moja kwa moja huyu ndio atakuwa mwizi wangu wa pesa.
Alafu wewe mama, naomba ujishikilie. Naomba ufanyeje?
Mr.
Ujishikilie.
Justo, naomba
Hebu niache kwanza.
Unaona kauli zake?
Sawa, iko hivi. Wewe nakudai pesa. Umeona ni shida kunilipa, umeamua kunizalishia kesi. Sijajua umetengeneza mazingira gani kwa hao viongozi. Sio umetengeneza rushwa, sio umetengeneza nini. Hivi wewe kama ulikuwa una uwezo wa kunilipa shilingi 50,000, umetoa.
Justo, sikiliza.
Mwenyekiti niache.
Sikiliza kijana.
Mwenyekiti.
Huko kwa mazingira fulani ya usalama, tunalinda usalama wako na usalama wa watu wote hapa.
Na usalama wake.
Naomba uheshimu. Kama ambavyo unataka kufanya sasa hivi. Unataka kufanya mazingira magumu. Unaposema mazingira ya rushwa kwangu, kwa maana huyu mama kanipa rushwa sisi.
Sasa mwenyekiti, yeye ana ushahidi wa kuona au yeye aliniona kipindi nachukua hizo pesa?
Hana adabu huyu kijana.
Mwenyekiti samani.
Kijana kuwa na adabu, sawa?
Huyu ndio maana nawaambia, yani kama na kauli zake tu mmeshaziona zilivyo, moja kwa moja atakuwa enda amefanya. Maana kwanza anaongea kwa kujiamini.
Mwenyekiti.
Asante.
Moja kwa moja huyu ndio ameniibia hela zangu. Mimi nachotaka nilipe hela zangu.
Hana adabu
Mama sikiliza.
Mwenyekiti.
Unavyomuelewa kijana huyu, usitufanye sisi tumuelewe hivyo hivyo. Sisi tumuelewa kwamba ni kijana na ni raia halali wa eneo hili. Ana haki ya kusikilizwa. Sasa kwa maana hiyo sisi tunaomba tu kwamba kwa maisha yake haya au kwa kauli zake hizi ndio tunataka kuchanganya sisi kwamba hawezi akatuongoza kwamba sisi hapa tumepokea rushwa kutoka kwako.
Mimi naomba nikuulize swali, una ushahidi kwamba nimekuibia pesa?
Ushahidi ninao. Binti yangu alipishana na wewe. Muda anaenda kuweka hizo hela ameniambia.
Kwa hiyo mtu ukishapishana naye tu tayari umeshatengeneza ushahidi, si ndivyo? Sasa nikwambie kitu kimoja. Mwenyekiti, mimi nasema hivi mbele ya baraza lako, hiyo pesa sijaiiba. Cha kwanza. Cha pili, kama umeshindwa kuniitia jambo la msingi la kuweza kuzungumza na wewe mbele ya viongozi, naomba ukae mbali na maisha yangu. Mwenyekiti, huyu mama mimi namfahamu vizuri sana, vizuri sana. Kwa hiyo mimi nadhani hapa kwanza mko mnapoteza muda kwenye swala la kijinga kama hili ambalo ameileta hapa.
Unamfahamuje?
Huyu ana mambo ya kijinga na kauli za kijinga. Hivi unaweza kujiuliza kwamba miezi mitatu mimi nimemkopesha pesa, huu ni mwezi wa 4 hataki kunilipa kwa misingi ipi?
Nani kijana, hapo unaongea na viongozi hapa. Sasa unapotumia lugha za kihuni za kijinga kijinga unamaanisha nini kwa viongozi wako?
Naomba solution leo, nyinyi mnahitaji nini? Labda mnahitaji nini?
Na kutokana na maelezo ya huyu mama inaonekana wewe mwizi wa pesa kweli.
Au sio? Sasa iko hivi.
Zilipe hizo pesa.
Tunaomba hizo pesa.
Pesa sina.
Ili mambo asifike mbali, tunaomba umlipe hiyo pesa.
Pesa sina. Pesa sijalipa, na mkitaka kulipa sitolipa.
Utalipa tu.
Acha dharau kijana, umetafuta lipakange utalipata.
Utalipa. Acha dharau, acha dharau.
Ah, sawa. Sasa iko hivi. Mimi pesa sijaiba, naomba ieleweke. Alafu cha pili, mwanangu yupo kule mpaka sasa hivi. Nimeshindwa hadi kumuondoa kwenye hospitali kwa sababu nadaiwa pesa. We mama, usipotoa pesa yangu na ukanilipa kwa wakati, kitakachomtokea mwanangu ndicho kitakachokutokea na wewe. Ushanielewa?
Kijana, uko mbele ya baraza.
Mnaona mwenyekiti?
Uko mbele ya baraza. Ninaomba uheshimu.
Naomba ukae kwanza.
Hebu niache, sihitaji kukaa kwenye kikao
Naomba ukae.
Mr. Justo, naomba ukae.
kama hiki. Sihitaji, sihitaji kukaa. Halo. Na kuheshimu sana.
Naomba ukae. Naomba ukae.
Mimi hizo pesa sijaiba, na huyu ujinga wakuja kunigeuzia kesi mimi na kudai afu nakuja kunigeuzia kesi.
Mgambo kaa hapo.
Sasa basi naomba ukae.
Mgambo, mkalisha hapo, mkalisha hapo.
Mgambo kaa. Mgambo kaa.
Huyu kijana anaonekana ana jeuri sana huyu.
Yusto kaa.
Sikiliza, mimi hizi
Mwenyekiti, mimi niliwaambia.
Naomba ukae hapo.
nahitaji nilipe pesa zangu.
Naomba ukae hapo, naomba ukae hapo.
Usipozilipa, nasema mbele ya mwenyekiti naye anasikia.
Utafanyeje? Utanifanyeje?
Usipolipa basi utakiona ambacho unahitaji ukione. Si unahitaji ujue kwamba kitafanyika nini? Utakuja uone. Sawa, utakuja uone.
Mwenyekiti, umemsikia mwenyewe anavyonitishia.
Wewe si umekaa ndakava kwa mwenyekiti. Sasa mimi nasema hivi tena, natoa siku. Sawa, natoa siku. Jua la leo litakapozama, haujaleta pesa yangu. Haujaleta nini?
Utanifanyeje labda?
Basi nitakujibu kwa vitendo.
Haina shida.
Kinywa kinaponya, kinywa kinaua, kinywa kinaponza. Kinywa kinaponya, kinywa kinaua, kinywa kinaponza. Chunga kinywa chako mama, chunga kinywa chako baba, chunga kinywa chako mama, usije ukayatimba. Chunga kinywa chako baba, chunga kinywa chako mama, chunga kinywa chako baba, usije ukayatimba.
Hapa vijana wamebadilisha mtazamo kwenye maisha yao sasa hivi. Madawa ya kulevya, hata bangi wanavuta.
Kinywa baba, kinywa mama,
Na kwa sababu wameamua kuondoka, basi wajumbe, inabidi tusambae hapa,
kinywa baba,
Sawa.
lakini wakati wote tukiitana kwa ajili ya swala hili, naomba tuhudhurie.
Sawa. Sawa sawa, haina shida.
Na ningependa tu ufanye utaratibu mwingine kwa ajili ya kusuluhisha hii.
Asante.
Haya.
Kinywa kinaponya, kinywa kinaua, kinywa kinaponza. Kinywa kinaponya, kinywa kinaua, kinywa kinaponza. Chunga kinywa chako mama, chunga kinywa chako baba, chunga kinywa chako mama, usije ukayatimba. Chunga kinywa chako baba, chunga kinywa chako mama, chunga kinywa chako baba, usije ukayatimba.
Sasa mwanangu, unajua hata nimeshindwa kumuelewa huyu kijana. Tumeenda kwa mwenyekiti amekataa kata kata kwamba hajaja kuchukua hiyo hela. Aliyokuja kuiba hiyo hela hapo nyumbani ni nani?
Sasa mama, hapo unajua mama naye bwana. Ile ni pesa. Kwa sisi tunapokuwa tunafanya kazi kule hotelini eti mara pesa. Sasa mama, yani mama na wewe bwana. Ile ni pesa. Alafu nyie mnapoiweka pesa ovyo ovyo, unategemea sisi hapa tuishije? Eh?
Mwanangu, siku zote nilikuwa naweka hela hapo hapo. Hebu ngoja Kasi aje tumuulizie kwamba muda anaweka anaenda kuweka hela hamna mtu yeyote yule aliyomuona.
Ah. Sasa nyie mna
Eh? Yaani na yeye ameenda kufuata jiko jumla, eh?
yaani sijui.
Yaani kwa kweli hadi nimechoka akili. Ah!
Afadhali huyu hapa amefika.
Sio kwamba tunakuongea mwanangu, unajua hadi nimechanganyikiwa. Yule kijana nimemuulizia, amekataa kata kata. Eh? Tumebishana huko kwa mwenyekiti kweli. Hebu niambie, jana muda unaleta hela, hamna mtu yeyote yule uliyomuona anakufuatilia nyuma au ukakutana naye? Au
Alafu mama, unakumbuka nilikuwa natoka hotelini. Yule kijana aliyekujaga hotelini kule, yule mrefu mrefu, nikutana naye kule amekaa.
Waje huyo?
Kuna kijana mrefu mrefu, alafu sikumbuki vizuri, alikuwa karibu na nyumbani.
Lakini ukimwona si utamjua? Basi hebu tuende kwanza nyumbani.
Alafu mimi mama nina njaa.
Yaani wewe unawazia kula na wakati tumepoteza hela.
Sasa nyie mlihifadhije?
Ah.
Twendeni bana.
Wewe kaka matumbo yako yanaga black.
Ya. Hapo matusi hayo.
Hey, Mr. Kibegi. Amko wapi? Mpo pale maskani pale? Oh, anakuja sasa hivi tu. Sawa? Oh, kimenuka sasa hivi, kimenuka nakwambia sasa hivi ni kimenuka sasa hivi tunatafutwa. Oh, anakuja sasa hivi tu. Unaongea nini na wewe? Watu wengine wale.
Mwanangu fanya chapu basi. Baba ya. Lete hiyo basi na mimi niwashe mwanangu. Sio zinazima nini.
Ah, ndo madini haya, ndo madini yenyewe babu. Ah. Ah.
Mwanangu iko fresh.
Ah. Ah, ndo yenyewe kabisa mzungu. Ndio yenyewe haya.
Sasa bwana kuna niunguza hivi.
Oye.
Wai.
Oi babu.
Kwa vile.
Fresh mambo ni Poa poa.
Shwari. Wasikizeni sasa sawa?
Poa sema mchongo mwanangu.
Oh baba, sasa hivi tunatafutwa.
Eh?
Sio eh. Unasikia?
Oi, hivi kwa nini pale tukafanya au vipi?
Sio dili babu, na wewe tuliza sawa? Unasikia? Yule binti yule ametutaja.
Nini?
Sio nini ni dunia, unasikia? Kuna binti fulani yule mwembamba mbele siku ilikuwa tunamfuatilia pale hadi ukafika maskani kwao.
Binti? Huyu tu huyu mama nani huyu tu huyu.
Huyo huyo nani sasa mwingine anasema kwamba ametuona.
Ametuona?
Shit. Amesijui kwamba sijui nilikuwa naongea karibu, sijui nilikuwa naongea karibu na nyumbani kwao na simu. Alafu anasema sijui ameona.
Wewe mwanangu unaongea serious?
Kwa mnasikia sana hapo mchongo, unasikia? Inatakiwa yule binti atafutwe pasavyo hapa kabla haijafika hata polisi hiyo issue. Awe tayari ameshakwisha. Sawa.
Kwa hiyo inabidi tufanyeje sasa hapo?
Hapo inatakiwa tupoteze ushahidi kila kitu. Yule binti anatakiwa auawe. Afe.
Una uhakika katuona? Una uhakika?
Katuona eh. Kuna kwa mimi naweza nikaja nikasema kitu uongo au?
Kwa jamani mnabishana nini? Cha kufanya tufuateni mchongo tukamalize kama mlivyosema, tukamalize kabisa ushahidi usiwepo. Au sio?
Tusisubiri chenji, twende tumfume, tumtafute mwangu, tumkwide.
Yeah.
Ndio hivyo sasa, ndio nilikuwa nataka maneno hayo.
Ndio yule binti mbichi mbichi yule.
Huyo huyo aliyenona huyo huyo.
Mbona mwangu mteja au mteja au mwangu mteja?
Wewe mteja mwanangu kupiga maskani maziwa.
Oya. Tufume naye huyo.
Au sio?
Kwa babu nakufahamu wewe.
Haipingwi hiyo jamani. Lazima tukamalize mchongo.
Uhakika.
Hiyo ndege hiyo. Kwa blaza.
Sio.
Sawa.
Tunadunda mwangu.
Uhakika.
Oi, twende.
Kinywa kinaponya, kinywa kinaua, kinywa kinaponza. Kinywa kinaponya, kinywa kinaua, kinywa kinaponza. Chunga kinywa chako mama, chunga kinywa chako baba, chunga kinywa chako mama, usije ukayatimba.
Mume wangu vipi? Mbona umekuja tu kwa hasira, umeingia tu ndani hata uniongeleshe? Kuna nini kilichotokea?
Chunga kinywa chako baba, chunga kinywa chako mama, chunga kinywa chako baba, usije ukayatimba.
Ni nini basi kimetokea nini?
Yule mama ntilie ameenda kunishtaki.
Kakushtaki kwa kosa lipi ulomfanyia?
Nimemuibia pesa zake.
Mbona mama naye huwa ana wazimu eh? Kwa pesa gani ulizomuibia wakati wewe mwenyewe unamdai hizo pesa na mwanetu yupo hospitali mpaka muda huu hajatibiwa?
Nimekuta kuna kesi ya 500,000 ndo niliyoiba. Ameenda kusema mimi nimeenda kufungua kwake, nimemuibia kwa sababu jana nilimtishia, nikamwambia kwamba nitaona. Yale maneno yote tuliyozungumza kule ngawani kwake ameyabadilisha, imekuwa mimi nimeenda kuiba 500,000. Kwa hiyo ametugeuzia kesi. Nadhani amepanga sasa kutudhulumu.
Yaani mama sijui ananitafuta nini jamani. Mwanangu yuko hospitali, wewe mwenyewe ndio hivyo tena anakuwekea kesi zingine kama mpanga kudhulumu tu sana, ongea tu kwamba sikulipi, tunaelewa kitu kimoja. Sasa hadi tunafikishana huko ndo maisha gani hayo jamani?
Mwenyekiti amesema nifanye juu chini ya pesa nilipe, tofauti na hapo kesi inaenda kituoni. Kwa Sababu nilimtishia na bado ameibiwa.
Basi wewe mume wangu pumzika, mimi nitaenda kuzungumza naye.
Achana na huyo mwanamke, usitaki kuniongezea mambo mengine. Sawa.
Sawa mume wangu, unavyoambiwa hizo pesa ulipo utazitoa wapi? Utatoa wapi hizo pesa?
Sikia, sikia. Mimi naelewa na uchungu na hili, lakini ukiona matatizo yameanza kufululiza, tukaingia kwenye shida. Mtoto wetu bado anaumwa, hatuna pesa za kumkomboa. Hapa kuna changamoto ya 500,000 tumeiba. Unafikiri ukienda kuzungumza anaenda kurekodi kitu gani kule? Wewe unaweza kwenda kupata hasira ukaanza ugomvi naye, nini kinatokea? Please, nakuomba utulize hasira zako. Hebu niache kabisa sasa hivi nitulie, nifuate mambo mengine. Kila kitu kina mwanzo wake. Kama hili nimepata mwanzo, basi nitapata mwisho pia.
Basi sawa mume wangu, nimekuelewa. Basi pumzika.
Kinywa baba, yeah. Kinywa kinaponya, kinywa kinaua, kinywa kinaponza. Kinywa kinaponya, kinywa kinaua, kinywa kinaponza. Chunga kinywa chako mama, chunga kinywa chako baba, chunga kinywa chako mama, usije ukayatimba. Chunga kinywa chako baba, chunga kinywa chako mama, chunga kinywa chako baba, usije ukayatimba.
Kwa hiyo ulikuwa unajiona noma sana, unajua sana kutuangalia sio? Tunapoongea unajibu hapa chapo.
Si unaulizwa au? Ukiona tunakuchekea, unafikiri mnatujua sana eti.
Mbona kama blazo unamchekea huyu?
Wa kibegi, hebu nishikilie hapo sigara sawa?
Unajua huyo binti anajifanya anajua sana kuongea ulimi wako, unajua sana kupanga maneno sio?
Hapo anapendezaje?
Wa, hebu naomba hapo.
Mbona kama mnamlemba huyu?
Leta basi hapa tuwashe mwanangu.
Umetolea?
Huyu mchumba si nikakuchoma huyu.
Umetolea wapi? Eh? Umetolea wapi sina kuuliza? Wewe mchumba tu. Eh?
Hatujaja kucheka na mtu hapa.
Babu naomba. Naona kichwa kiko sawa kabisa.
Shika hapa piga. Hapo unasikia?
Mchumba huyu.
Wewe. Kwa mwanangu.
Unaifahamu hii?
Wewe. Unazijua hizo? Kwa sababu unajua wewe unajua sana kutetemeka.
Unalia nini? Unalia nini? Eh? Umepigwa? Umepigwa?
Brother, nipe nishushie kidogo.
Oh, unasikia? Hem, niangalie. Unaona hii sura? Ukiiona uiogope, sawa?
Kama kusali swala zako za mwisho, anza kuswali hapa hapa.
Hii ni kabisa hichi kiini ndo chenyewe, yani chuma chenyewe kabisa hichi.
Wa mwanangu tulia, usifike sana basi.
Na hapo ba ulikuwa unasema ulimuona nani? Ulimuona nani?
Kwa unapokatakata ulikuwa unasema kwamba umemwona kijana mrefu mrefu hivi alafu unakatakata nini?
Afu ulikuwa unajua sana kuchonga.
Abe.
Utaisoma hiyo, utaisoma hiyo.
Kwa mwanangu unachelewesha mziki, tuliza hapo. Wageuza hapa anajifanya anaweza sana kuongea mtoto mrefu.
Wamshikilie basi vizuri huko. Wafanye chapu basi.
Vuta huko miguu, nyosha basi mwanangu huko chapo. Vuta basi hiyo mwanangu.
Oh, mshikilie basi hapo.
Shika.
Wakaza wakaza.
Wageuza. Wa, kimya.
Kwanza najikubali, mtoto mmoja makini, mimi ndiye barua nitoka mbuga Kigamboni. Kwani unabishi nini? Unashangaa nini? Kwanza Kuwa makini mwenzangu, tupigwe chini. Nimekumbuka Juni nilikuwa mgodini, ninakula chapati hoteli kwa mama Wini, mara kapiga mshua na chopa kadem fulani. Nikamuuliza mama Wini, kwani yuni nana kanambia hili chopa lilitua Juni, wanalifuata fata fata sana kina jo kuni vipi mamlavu tamaa zako wewe baloni. Nikamwambia kisa miwani mimi siwezi mtu wa dini, nikagoma goma, ila ukweli uko moyoni. Oh, mimi naondoka, karibu kwetu ma mtoni.
Baba, nimemwona mtu humo amelala hajitambui.
Wapi wapi wapi?
Humo kwenye boma.
Twende tukaangalie. Mwenyekiti, nakuomba uje hapa kwenye boma, naona kama kuna tatizo limejitokeza hapa. Uwai kabisa, uwai kabisa. Haya haya, haina shida, haina shida. Uwai kabisa, uwai kabisa, tukio kubwa kidogo. La kiuhalifu. Haya.
Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Heri.
Alhamdulillah. Sasa nimekupigia simu, nimekuita, kuna tukio humu nimeliona.
Ndio. Sawa.
Kuna mtu yumo humu ndani, labda tuingie tuende tukamwangalie.
Yuko kwenye mazingira gani?
Mazingira kama amekufa hivi.
Amekufa?
Ndio.
Huyu si mtoto wa Mama Shakira huyu?
Ni kweli, ni yule binti yake.
Ni kweli.
Hebu mweke vizuri sasa, tumwandae vizuri.
Naombeni kanga tumfunike jamani.
Leteni nguo hapo, leteni nguo tumfunike.
Inatakiwa tufanye mawasiliano na wazazi wake.
Ndio, ni kweli, ni kweli kabisa.
Inatakiwa tufanye mawasiliano na wazazi wake ili tuwajulishe wafike, alafu baadaye mambo mengine yaendelee.
Maana hili sio tukio dogo hili. Ndio, ndio.
Na hapa inabidi hili jambo liende kisheria, ili vitendo hivi haviwezekani kabisa. Amefanya nini huyu binti?
Na taarifa za polisi zinatakiwa tuzifikishe polisi.
Ni kweli kabisa.
Ni kweli kabisa, ni kweli.
Kwa hiyo tuwatafute wazazi wake sasa kwa ajili ya mawasiliano mengine tujue kitachoendelea.
Hilo ndio la muhimu. Na hilo ndio la muhimu kabisa.
Ngoja tufanye mawasiliano na familia yake kwa ajili ya hili.
Sawa sawa.
Sawa.
Sawa sawa.
Msichukue picha, msichukue picha hapo.
Msimguse, mumwache hivyo hivyo.
Na hili tukio gumu, haya matukio yamekithiri sana haya.
Mama Shakira, uko wapi mama? Ninakuomba ufike kwenye ile jengo la katikati hapa, kwenye ile boma. Kuna tukio ambalo nahisi linakuhusu wewe. Mimi mwenyekiti wa mtaa, wahi haraka na kusubiri. Mama, nimekupigia simu. Kuna tukio hapa ndani, pengine linakuhusu moja kwa moja.
Ni tukio gani hilo tena jamani?
Haya, tuingie ndani, tuingie ndani.
Watoto wamo mbaki hapa watoto.
Mama, unamfahamu mtoto?
Mwanangu, Kasi mwanangu.
Haya mama, tulia sasa, tulia.
Mfunike, mfunike, mfunike.
Dada.
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi sio nyingi. Nazo hujaa taabu, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Nazo hujaa taabu, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe.
Ni usiku mnene tuliipata habari ya kwamba umeondoka.
Umevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo umeumaliza, imani umeilinda. Umevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo umeumaliza, imani umeilinda.
Mimi mwenyekiti wa mtaa, kuna tukio limetokea kwenye jengo fulani hapa la na karibu na msikitini hapa. Kuna tukio liko hapo, kuna binti mmoja ameonekana amebakwa na amenyongwa. Sasa tunaomba msaada wenu haraka.
Kama mshumaa umezimika, ni kama Kama mshumaa umezimika, ni kama
Asante. Mimi mwenyekiti wa mtaa, kuna tukio limetokea kwenye jengo fulani hapa la na karibu na msikitini hapa. Kuna tukio liko hapo, kuna binti mmoja ameonekana amebakwa na amenyongwa. Sasa tunaomba msaada wenu haraka. Asante. Nenda, nenda, nenda pumzika salama. Tutaonana baadaye. Nenda,
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Gloria Christopher.
Kabila gani?
Ni Mkuria.
Una kazi gani?
Nina mgahawa.
Ninaomba maelezo kwa kile kilichotokea.
Sawa afande, mimi nitakuelezea.
Ndio.
Ilikuwa ni siku ya Jumamosi mchana. Binti yangu Kasi alipomaliza kula chakula cha mchana, aliweza kuniomba kwamba mama, naomba nimsindikize rafiki yangu kwenye sherehe. Na mimi niliweza kumkubalia, akawa ameondoka.
Ndio.
Baada ya masaa mawili kupita,
Baada ya masaa mawili kupita ikawaje?
nikampigia rafiki yake simu, nikawa nimemuulizia nimeshafika kwenye sherehe. Rafiki yake akaniambia bado, maana rafiki yangu Kasi sijamuona. Nikawa nimekaa hapo nikamsubiria, sikuweza kumuona. Lakini baada ya muda kidogo mwenyekiti akawa amenipigia simu. Akaniambia, Mama Shakila, na shida na wewe mara moja.
Ndio.
Aliponipigia simu akawa amenielekeza sehemu ya kumkuta. Ndio nikawa nimeenda. Ndio nikaenda kukutana na hilo tukio la mwanangu. Nikakuta mwanangu amebakwa na kunyongwa.
Kwa yote ambayo mama umeongea, una shaka na mtu yeyote?
Ndio afande.
Wewe kaa chini. Naomba usabu hapo. Kaa chini. Mtulie.
Afande, nina njaa.
Unafanya vitu vya ajabu alafu unafikiria kwamba babu Beni. Una shaka na nani?
Yule kijana hapa yuko hapa, Justo.
Houston, kwa wapi?
Nipo afande.
Houston, tunakuhitaji hapa. Pita huko. Njoo hapa haraka. Njoo hapa, simama hapa. Harakisha. Fanya haraka. Unajua kosa lako wewe? Na kilichokuleta hapo ukijui?
Sijui afande.
Ukijui?
Sijui ndio.
Unafikiri nini kilichokuleta hapa?
Mimi sijui. Mimi nimekamatwa tu, nimekuta niko dukani, nikawa nimekamatwa nimeletwa hapa.
Huyu mama unamjua?
Mfahamu ndio.
Unamjuaje?
Huwa nauza mgahawa.
Kwa maelezo ambayo yametolewa hapa, umebaka hadi kuua.
Sifahamu kuhusu hilo.
Kwa kuwa ufahamu nini ambacho kilitokea.
Yule mama mimi namdai pesa yangu. Shilingi 50,000. Tulifikishana mbele ya uongozi na mbele ya uongozi tukaenda kushindana. Na kule alifika akabadilisha maneno akasema nimemuibia shilingi 500,000 nje ya ile pesa shilingi 50,000.
Kwanza kwa majina yako nani? Unatoa tu maelezo. Majina yako nani?
Wilson Naisu.
Kabila?
Mgogo.
Kazi unayofanya?
Mimi ni mfanyabiashara.
Biashara gani?
Ninauza vifaa vya pikipiki.
Ilikuwaje?
Kama nilivyotangulia kusema, yule mama nilikuwa namdai shilingi 50,000. Baadaye tukawa tumeleteana ugomvi, akaenda kushtaki kwa mwenyekiti wa mtaa kuwa mimi nimemuibia pesa nje ya pesa ambayo nilikuwa namdai. Kwa yale madai yangu akaenda kuyabadilisha kunisemea kesi. Tulivyoshindana baadaye pale penyewe hatukuachana vizuri. Nikawa nimerudi nyumbani. Nilikuwa nani huko, nilikuwa nimeenda huko nani dukani kwangu. Baadaye nikaona migambo amekuja kunichukua na kunileta hapa kituoni. Nilikuwa sijui chochote kinachoendelea. Kwa mpaka mimi sijui kilichonileta wala nina masuala ya mauaji sijui chochote.
Ulimkopesha lini?
Deni sasa nina miezi kama mitano.
Unashtakiwa na kesi ya mauaji. Mimi sina namna ya kuweza kukusaidia. Toa.
Hapana, afande, nimekwambia mimi sijaua afande.
Mimi sina uwezo wa kuweza kukusaidia. Utaenda kusikiliza kesi yako na mahakama.
Afande, mimi sijaua.
Hapana, mimi sina cha kuweza kukusaidia. Afande Peter, njoo mtoe huyo hapa. Mpeleke huko hapa. Akatumikie.
Mimi afande sijaua afande.
Peleka, peleka huko hapa.
Mimi afande sijaua.
Mpeleke huko.
Nafanya vitu vya kipuzi, alafu unaniletea ubaba. Nadhani hapo kwa babu yenu, si ndio? Piga magoti.
Sasa uniache. Mbavu na nusu.
Sogea, sogea, sogea.
Wachukue na huyo mwizi wa kuku wapeleke loka.
Ah, nyanyukeni, nyanyukeni.
Hivi brother, ilitokana na vipi yani wewe kuletwa hadi huku?
Yaani mwanangu mimi nimesingiziwa tu, wala sijahusika na chochote.
Kinywa baba, hea, kinywa mama, kinywa baba, hea. Ha. Kinywa kinaponya, kinywa kinaua, kinywa kinaponza. Kinywa kinaponya, kinywa kinaua, kinywa kinaponza. Chunga kinywa chako mama, chunga kinywa chako baba.